Tenda mambo makubwa ambayo hata sisi wenyewe hatujui. Kwa hivyo tunaenda kusoma Yeremia 17. Yeremia 17. Yeremia 17. Yeremia 17.
Nasema, dhambi ya Yuda imeandikwa kwa kalamu ya chuma
Ehe. Dhambi ya Yuda imeandikwa kwa kalamu ya chuma
na kwa ncha ya almasi,
na kwa ncha ya almasi,
imechorwa katika kibao cha moyo wao,
imechorwa katika kibao cha moyo wao
na katika pembe za madhabahu zenu.
na katika pembe za madhabahu zenu.
Na wakati huo watoto wao wakikumbuka
Na wakati huo watoto wao wazikumbuka madhabahu zao na maashera yao,
madhabahu zao na masheria zao, karibu na miti yenye majani mabichi,
karibu na miti yenye majani mabichi,
juu ya milima mirefu.
Juu ya milima mirefu.
Ee mlima wangu wa uwandani,
Ee mlima wangu wa uwandani,
nitatoa mali zako na hazina zako zote ziwe nyara.
Nitatoa hazina zako na mali zako zote ziwe nyara.
Na mahali pako palipoinuka kwa sababu ya dhambi,
Na mahali pako palipoinuka kwa sababu ya dhambi,
katika mipaka yako yote.
Katika mipaka yako yote.
Nawe naam, wewe nafsi yako,
Wewe naam, wewe nafsi yako,
utaachana na urithi wako niliokupa,
utaachana na urithi wako niliokupa,
nami nitakulazimisha kuwatumikia adui zako,
nami nitakulazimisha kuwatumikia adui zako
katika nchi isiyoijua.
Katika nchi usiyoijua.
Maana umewasha moto katika hasira yangu,
Maana umeasha moto katika hasira yangu,
utakaowaka milele.
Utakaowaka milele.
Bwana asema hivi,
Bwana asema hivi,
amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu,
amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu,
amfanyaye mwanadamu kuwa kinga yake,
amfanyaye mwanadamu kuwa kinga yake,
na moyoni mwake amemwacha Bwana.
Na moyoni mwake amemwacha Bwana.
Maana atakuwa kama fukara nyikani,
Maana atakuwa kama fukara nyikani,
hataona yatakapotokea mema,
hataona yatakayotokea mema,
bali atakaa jangwani palipo ukame,
bali atakaa jangwani palipo ukame,
katika nchi ya chumvi
katika nchi ya chumvi magadi,
isiyokaliwa na watu.
Isiyokaliwa na watu.
Amebarikiwa mtu yule anayemtegemea Bwana,
Amebarikiwa mtu yule anayemtegemea Bwana,
ambaye Bwana ni tumaini lake.
Ambaye Bwana ni tumaini lake.
Maana atakuwa kama mti uliopandwa kando ya maji,
Maana atakuwa kama mti uliopandwa kando ya maji,
uenezao mizizi yake karibu na mto.
Uenezao mizizi yake karibu na mto.
Hautaona hofu wakati wa hari ujapo,
Hautaona hofu wakati wa hari ujapo,
bali jani lake litakuwa mbichi,
bali jani lake litakuwa mbichi,
wala hautahangaika mwaka wa uchache wa mvua,
wala hautahangaika mwaka wa uchache wa mvua,
wala hautaacha kuzaa matunda.
Wala hautaacha kuzaa matunda.
Moyo huwa mdanganyifu kuliko vitu vyote,
Moyo huwa mdanganyifu kuliko vitu vyote,
una ugonjwa wa kufisha.
Una ugonjwa wa kuficha.
Nani awezaye kuujua?
Nani awezaye kuujua?
Mimi Bwana nauchunguza moyo,
Mimi Bwana nauchunguza moyo,
na vijaribu viuno,
na vijaribu viuno,
hata kumpa kila mtu kiasi cha njia zake,
hata kumpa mtu kiasi cha njia zake,
kiasi cha matunda ya matendo yake.
Kiasi cha matunda ya matendo yake.
Kama Kama kware akusanyaye makinda asiyoyazaa,
Kama kware akusanyao maakida asiyo wazaa,
ndivyo alivyo mtu ajipatiaye mali,
ndivyo alivyo mtu ajipatiaye mali, wala si kwa haki.
wala si kwa haki. Katikati ya siku zake zitaachana naye,
Katikati ya siku zake zitaachana naye,
na mwisho wake atakuwa mpumbavu.
na mwisho wake atakuwa mpumbavu. Baba uliyeziumba mbingu na nchi, wewe ni kimbilio tegemeo la maisha yetu. Umekuwa mwaminifu, umekuwa mlinzi. Angalia, tumesoma neno lako, naomba ukanielekeze jinsi upendavyo wewe, ili nafsi ulizoziandaa kwa ajili ya somo ya leo zikaweze kufaulu. Na ni asante kwa maana utatenda, na ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema ya kwamba dhambi ya Yuda imeandikwa kwa kalamu. Hiyo kalamu sijaiona duniani. Dhambi ya Yuda imeandikwa kwa kalamu ya chuma na kwa ncha ya almasi, imechorwa katika kibao cha moyo wao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua hii ni hatari, kwa sababu dhambi kama imeandikwa kwa moyo wako ni hatari kubwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ndio maana tunaishi katika hiyo hatari, kwa sababu waliotutangulia kuna vitu walitenda na vikaandikwa, na vilipoandikwa kwa mioyo yao, kwa hiyo tunazaliwa hata sisi tukiwa nayo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ikasema moyo wa mwanadamu ni mdanganyifu. Sababu unajua moyo wa mwanadamu unatafuta vitu vinavyoonekana ili ajisaidie, na kumbe kuna mambo Mungu anataka afanye. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ukiona dhambi imeandikwa na kalamu ya chuma na ncha ya almasi, alafu ukuta ya kwamba katika pembe ya madhabahu yetu imechorwa. Na ndio unakuta katika maisha kuna mambo unafaa kujiepusha nayo kila kuchao. Yaani kukikucha kuna mambo lazima ujiepushe nayo. Kukikucha kuna mambo unafaa ujiepushe nao, na hivyo ndio utashinda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unajua kama hii dhambi ilikuwa imeandikwa na hii dhambi inaendelea, na unakuta dunia, unakuta kuna wale wanategemea wanadamu kuwa ni kinga. Mungu anasema huyu mtu amelaaniwa.
Amelaaniwa.
Bwana Yesu asifiwe. Sababu anajua yeye ndiyo kusema, na hata uhai wake yeye hawezi sema. Bwana Yesu asifiwe. Wengine wanatatiza pasipo kujua mwisho wao utakuwaje. Mwingine anajua kabisa kwa hii matendo yangu siwezi ingia. Mwingine anajua ya kwamba wacha nifanye kidogo nitatubu. Bwana Yesu asifiwe. Wacha nifanye kidogo nitafanya nini? Nitatubu tu. Mwingine anafanya yeye ameshaacha afikiri mambo ya Mungu, atafikiriaje kwa hili jambo analolitenda? Wengine mpaka wamepewa vitu wameweka kwa nyumba. Sasa ukikuta hiyo nyumba yake utashangaa hii nyumba inakaaje? Sasa wewe kama unaelewa mambo ya kiroho hautakubaliwa kukaa hapo karibu, takuwa mnazozana kila saa. Bwana Yesu asifiwe. Si ati mnazozana umemkosea. Anaona wewe unatatiza kile alichokiweka mlangoni. Bwana Yesu asifiwe. Jumapili niliwaonyesha kile nilikuwa nilichoma, kilikuwa kinaabudiwa. Bwana Yesu asifiwe.
Wale ambao tulikuwa hapa Jumapili, Bwana Yesu asifiwe. Kinaabudiwa kwa sababu gani? Sasa niulize, nyumba ya konokono ni Mungu? Na hao watu nani aliwapa nyumba ya konokono? Ni Mungu ama ni mwanadamu? Kwa hawa wametegemea mwanadamu pasipo kujua. Sasa utakuta konokono, nyumba ya konokono iko bedroom. Sasa utaona mtu akiingia, naomba unisaidie, naenda sokoni, naenda kufanya. Sasa unafikiria naomba, lakini yale maombi anaomba unafikiria Mbona hasemi katika jina la Yesu? Bwana Yesu asifiwe. Yeye ameingia tu bedroom, naomba unisaidie, anaongelesha nyumba ya konokono. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo anaongelesha nyumba ya konokono na ameamini hii nyumba ya konokono itanisaidia vile naenda sokoni. Ameamini hii nyumba ya konokono itanisaidia vile naenda kazini. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mtu amelaaniwa na hajui kama amelaaniwa. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana niliwafundisha nikawaambia ya kwamba watu wamekosa kumtegemea Mungu, wameanza kutegemea ishara. Na ndio maana Jumapili tulifundishana tukajua ya kwamba sawa tu, kanisani tunaambiwa ya kwamba huu ni mwili wa Kristo na hii ni damu ya Kristo, na sasa tunakunywa tukisema tunakunywa damu ya Kristo, lakini ukiangalia yenyewe si damu. Ukiangalia mwili wa Kristo, ukiangalia si nyama. Bwana Yesu asifiwe. Sababu gani? Yesu alituambia fanyeni hivi kwa kunikumbuka. Sasa ile ishara tunafanya kwa ajili ya kukumbuka. Sasa cha muhimu ni kile kiko katika roho yako, si hiki unachukua. Bwana Yesu asifiwe. We, sijasema hiyo ni mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Nataka unielewe vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Sisemi kwamba ati hiyo damu ya Yesu na mwili wa Yesu ni mbaya. Nataka unielewe vizuri kwamba hii jambo tunafanya ni ishara ya kumkumbuka nani? Kristo. Na unakuta saa ile mganga amekupa kitu, yeye mganga ndiye anajua ni nini amekupa. Wewe unaona ni kitu ya konokono tu, lakini hiyo kitu amekupa ni ishara ya kuthibitisha kile amefikiria katika moyo wake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo yeye hata anaweza akakupa jini, lakini ile jini amekupa, alafu amekupa ishara, wewe unakaa na jini kwa nyumba na haujui uko na jini kwa nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Unasema mimi nilipewa hirizi na mganga, nikiongelesha tu mahali naenda hata nikutana na mtu mbaya hata nifanya chochote. Wacha ujinga. Bwana Yesu asifiwe. Kitu ambacho kinafanya kazi ni imani yako. Sasa kwa vile wewe umeamini hii konokono inakusaidia, sasa hii imani itakuwa ndio ulikuwa unaogopa kutembea usiku. Kwa vile umebeba konokono, itabidi hata ukitembea usiku unasema konokono itanilinda. Sababu imani yako ulikuwa ukitembea usiku, ukiona upepo inapuliza mti, unaona ni kama mtu ananyama, anainama akiinuka. Unasema jamani, kuna mtu pale. Ndio unakuta walevi waoga. Unasema wewe, mimi ni simba, simba, na hata hawezi piga mtu. Hao ni walevi waoga kwamba mimi simba, mimi hapa sitishiki. Yaani anaongea kuwaogopesha ili mumwachie njia. Haleluya. Kwa sababu najua nini? Uko imani yako inakuonyesha ya kwamba kwa vile nimebeba nyumba ya konokono na nilipewa na mganga, hii nyumba ya konokono ni ishara ya kwamba sitashituka na sitapigwa na sitashikwa na wakora.
Sasa imani yako ninakupa ujasiri wa kuenda. Bwana Yesu asifiwe. Tumeelewana? Sasa hawa ambao wanategemea hii irithi za wanadamu, Biblia inatuambia ya kwamba wamelaaniwa, hata kama wanaenda makanisani. Sababu kwa vile alipewa hiyo irithi, hiyo dhambi iliandikwa na kalamu ya chuma kwa moyo wake. Halo, si aliamini irithi? Alipoamini, kalamu ya chuma ilichukuliwa ikaandikwa kwamba hii dhambi kwa moyo wake ikaandikwa. Sasa huyu mtu kwa vile hii dhambi imeandikwa kwa moyo wake, utakuwa unamuona kanisani, lakini zile vitu anafikiria Mungu akikuonyesha utashtuka. Bwana Yesu asifiwe. Na hapa Eldora hawataki kanisa la kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Hawataki kanisa la kiroho. Hawataki kanisa ambalo linatoa unabii ambao umesimama. Bwana Yesu asifiwe. Wanataka ile kanisa ambayo inasema, hey, Mungu amesema utabarikiwa, mwaka umeisha, baraka umeziona. Mungu aliyesema nitabarikiwa ni yupi? Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu najua kwa vile hawa watu wamezaliwa na ile dhambi ambayo imeandikwa kwa kalamu ya chuma na ncha ya almasi ambayo hakuna raba ya kufuta hiyo jina. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana Biblia inatuambia majina yetu yameandikwa kwa karatasi nyeupe na kalamu nyeupe. Je, utasoma?
Usomi. Kwanza kwa chonjo kabisa.
Bwana Yesu asifiwe.
Usomi.
Tumeelewana? Na shetani naye amechukua karatasi nyeusi na kalamu nyeusi akaandika majina ya kwake.
Haisomeki.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa mwenye kusoma ni shetani tu na wale ambao wamebarikiwa na shetani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Halafu kwa Mungu karatasi ni nyeupe na kalamu ni nyeupe. Usipopewa ufunuo utasoma.
Usomi. Usomi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tupake rangi nyeupe hapa, halafu hiyo hiyo rangi nyeupe tuandike jina hapo.
Haisomeki.
Seti korogwe ingine tofauti hiyo hiyo.
Hiyo rangi nyeupe umepaka rangi nyeupe, halafu uchukue hiyo hiyo rangi nyeupe kwa ule weupe uandike tena jina,
Unaandika na green.
utasoma.
Unaandika na green ndio usome.
Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana Biblia inasema kile Mungu ametuandikia hata shetani hajui. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana shetani anangojea saa ile Mungu amekupa maono, ndio anakupokonya wewe, unasahau kile Mungu alikuonyesha. Bwana Yesu asifiwe. Tumeelewana? Na ndio maana hawa watu ambao wanategemea mwanadamu wamelaaniwa, lakini hawajui kama wamelaaniwa. Na unakuta kuna mama yeye amelaaniwa na hajui kama amelaaniwa, yeye anajivika haki. Ai, Bwana Yesu asifiwe. Anajua tu nilienda kwa mganga nikapewa hiki, lakini yeye anajifanya yeye ndiye ameokoka, alafu yeye ndiye anakuchagulia mahali pa kwenda kushiriki, sababu anajua ukienda mahali fulani tutatatizana, enda mahali fulani hapo hakuna shida. Hapo mtumishi ukianza tu kutoa unabii anasema chukueni huyo mtu mpeleke nje, amechanganyikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Nilienda kwingine saa ile, unajua saa ile tunasafiri tunajifunza mambo mengi. Saa ile kuna dada aliruka juu akaanza kuongea, na akaanza kuongea bila mapepo inamtesa.
Kiongozi aliyesimama aliita Asha. Shasha, njooni, bebeni huyu, pelekeni huko nje. Dada wa watu yani niliudhika, lakini kwa vile niko kwa watu ilibidi tu ninyamaze. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana? Huyu mtu ameimba mpaka amepagawa, anafaa kusaidiwa, aombewe. Sasa kiongozi wa ibada anasema kwamba, na ni mchungaji, anasema huyu mtu bebeni, pelekeni huko nje. Dada akapiga masama zake hapo nje, akatulia mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nikaona hata nikisema nifuate huyu dada mpaka kwake hawatanielewa. Nikaambia tu Mungu, msaidie vile upendavyo wewe, kwa njia ambayo mwanadamu atakuelewa. Bwana Yesu asifiwe. Mwingine akanifuata, jamani, nasikia wewe ni mtumishi. Nikamwambia sawa, mimi ni mtumishi, lakini natumika mbali. Nauliza ni vipi? Najua mimi sijui kuomba. Hai. Unajua mtu akiniambia hajui kuomba, mimi nashtuka. Bwana Yesu asifiwe. Kulingana na maisha haya, kulingana na mahali Kenya imefika na mahali ulimwengu imefika, mtu ukiniambia hujui kuomba, mi kwanza nashtuka. Nikamuuliza, kwani wewe ulikuwa ukishiriki wapi? Nilikuwa nashiriki kwa huduma fulani. Nikajua, oh, kumbe hiyo huduma kuna mtu huwa wanamwambia waombee. Bwana Yesu asifiwe. Wewe hufai kuomba, unaambia mtu mwingine afanye nini? Akuombee. Nikamwambia sasa wewe ujinga wa sasa nataka uombe. Ukitaka kuomba vizuri, kitu cha kwanza anza hivi na anza hivi na anza hivi na anza hivi, alafu utaje shida zako zote, alafu umalize hivi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na Mungu alimsaidia katika tu yale mazungumzo tulizungumza na yeye. Kuamka asubuhi, Mungu amempa maono ya shida yake. Bwana Yesu asifiwe. Yeye ndiye alikuwa wa kwanza kuniamsha. Sasa unajua mimi nilikuwa nyumbani hiyo siku, nilikuwa hata sina shughuli. Nilikuwa nifaa nichelewe kuamka, niamke kama saa 2 hivi ama saa 3. Saa 11 amenipigia simu. Unajua vile tuliongea jana, nimeonyeshwa vile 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 vile, alafu nikaona hivi na hivi na hivi na hivi, kumbe hii ndiyo inanitesa. Nikamwambia sasa ni vizuri umejua, sasa utaomba ombi gani? Akanieleza mambo yake, alafu mimi nikamuelekeza vile atafanya nini, ataomba. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unajua kuna vitu ambavyo vimeandikwa kwa mioyo yetu, tusipong'ang'ana kutafuta Mungu, Mungu naye ananyamaza, anatuangalia. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Biblia inasemaje? Niliwachungulia wanadamu toka mbinguni nione kama mtu mwenye akili amtafutaye nani? Mungu. Sasa wewe usipoingia katika akili ya kumtafuta Mungu, Mungu atakuwa na kuangalia chenye unawaza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sasa Mungu anakuangalia chenye unawaza, kuna mahali utafika ukianza kumtafuta Mungu, hapo na Mungu anaonekana. Sababu mimi watu wote ambao nimewasaidia wote, karibu wote wanaonyeshwa, sijakutana na mtu mwenye aonyeshwa. Bwana Yesu asifiwe. Hata wale vipofu tulienda kuwaombea, oh, tulikuwa na nani? Tulikuwa na nini, wale ambao wanaangua kifafa.
Kifafa sio vipofu.
Pole nimesema vipofu. Bwana Yesu asifiwe. Wale wenye walikuwa wanaanguka vifafa, tulienda nani? Wewe na wewe, si ndivyo? Nani ndiye hayuko hapa? Moja, napenda kutembea na nyinyi, nisije nikaongea mkaona labda mtumishi anafanya nini, anatupatia tu hapa story. Bwana Yesu asifiwe. Tumeelewana?
Sasa tulipoenda mahali pale, siku ya kwanza ilipokanyaga, nikaambia wewe kuna hii na hii na hii na hii. Wewe ukiomba uko hivi na hivi na hivi, na wewe ukiomba iko hivi na hivi na hivi. Kama Mungu atawapenda, kuna maono atawapa. Sasa mimi sijui ukaribu wako na Mungu, nikwambie lazima utaona. Hiyo iko mikononi mwa Mungu. Kama atakupendelea maono utaona. Bwana Yesu asifiwe. Lakini unajua kuna baadhi ya watumishi akishakanyaga tu hivi anasema hii jambo si ya kawaida, wewe umerogwa, tena umerogwa na shangazi, tena umerogwa sijui na nani. Sasa ukishaambia mtu amerogwa na shangazi ataomba? Eh? Mama, nimeenda mahali nikaambiwa shangazi ananiroga. Jamani, huwa vile vile tuko na shangazi hivi anaweza nifanyia hivi jamani. Mimi naenda kumuuliza.
Ukiuliza umekosea.
Bwana Yesu asifiwe. Tumeelewana? Sasa hutaomba kwa sababu unajua ni shangazi, hautaomba sababu unajua ni mama mkwe, hautaomba sababu unajua ni baba mkwe. Sasa hapo utakuwa hapo ukifikiria. Chenye nakushauri ni kwamba hata ukiota mama mkwe anakusumbua, toa mawazo yako kwa mama mkwe, jua ni maroho yamemuingia ya kipepo, ndiye anafanya vituko zenye anafanya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wewe kuingia maombi unaambia Mungu, najua huyu mama mkwe hayuko mwenyewe, kuna mapepo imemuingia ambao hainitaki. Sasa haya mapepo imemuingia, naomba itoke. Huyu mme wangu hayuko vile yuko, kuna mapepo imemuingia, naomba unisaidie yaondoke. Huyu mke wangu hayuko vile namjua, huyu mke wangu kuna mapepo imemuingia, naomba umsaidie yamuachilie. Bwana Yesu asifiwe. Mtu huwa hana shida. Shida ni chenye kimeingia, kimemuonyesha nini. Bwana Yesu asifiwe. Itabidi tufike mahali tuombe kila mchawi, kila mchawi ambaye ameelekeza akili zake kwa huduma ya Superpower Eldoro. Kila mchawi, hatutaki kujua ni mshangazi, ni mama mkwe, ni baba mkwe, na hatutaki kujua. Lakini yeyote ambaye amechukua uchawi wake anaelekeza kwa huduma ya Superpower Eldoro, Mungu asimame.
Waponde kabisa.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo chenye anaapizia kanisa lifanyike, hicho kenye anaapizia kifanyike kwa nyumba yake. Kwa nyumba yake, si kifanyike kwa mtoto, yeye mwenyewe kimfanyikie. Bwana Yesu asifiwe. Mtoto hana hatia. Bwana Yesu asifiwe. Mtoto hana hatia. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu amnyang'anye ule uwezo wa kuhamishia kwingine.
Kabisa. Hiyo uchawi yako.
Bwana Yesu asifiwe. Unajua nikisema hivyo, ushuhuda huwa ni mimi nahubiri kulingana na mapito ninayoyapitia. Nahubiri kulingana na vitu nashuhudia. Nahubiri kulingana na maongezi ninasikia. Bwana Yesu asifiwe. Kila mahali mimi najifundisha. Bwana Yesu asifiwe. Tena kama mtoto alikuwa amesukumia mapepo, kwa nini? Kwa mguu. Baada ya maombi, ile shida ya mguu ikataka iende kwa yule aliyesababisha, na yule alipoona akahamishia kwa mume wake. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mume wake asipokubali maombi, huo mguu utakuwa ni mguu vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Huo mguu utakuwa ni mguu vizuri. Ati unajua kuna vitu mimi nasikia mpaka hata mimi mwenyewe nashangaa, nasema hii ni mpya. Bwana Yesu asifiwe. Saa ile huna kazi, Wewe ni mzima kabisa wa afya kabisa, unatembea, unafanya shughuli zako vizuri. Saa ile unapoenda ufanye interview, uambiwe sasa kesho njoo uingie kazi, mguu ndio huo, huwezi kanyaga.
Unaona? Unaanza hiyo ni uchawi.
Hiyo ni nini?
Ni uchawi iko kwa mguu.
Eh?
Ni uchawi iko kwa mguu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unajua lazima ufikirie. Mimi mtu akisema shida yake, kwanza mimi naichunguza kama mimi. Bwana Yesu asifiwe. Mimi naichunguza kama mimi, hii shida inakaaje? Halafu namuuliza, wewe unaonaje hii shida? Unaonaje mbona usipate hii shida saa ile hauna kazi? Mbona saa ile unaambiwa tu kazi shida? Mwingine saa ile hana pesa hakuna shida. Saa ile anapata tu mshahara, shangazi anapiga simu, mtoto sijui alifanyika, mama anapiga simu, sijui nani alifanyika, sijui nani anapiga simu, sijui nani alifanyika. Atagawa ile pesa yote, ikishaisha shida zinaisha, anaanza kukopa. Sasa amejaza madeni, shida na si yeye anajisaidia.
Anasaidia wenye madeni.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo unaionaje hiyo?
Si ya kawaida. Ni mbaya.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama shetani amekufunga ufahamu, wewe unaweza ona tu hili jambo ni
La kawaida.
la kawaida. Lakini natakana ujiulize, mbona saa ile sina kazi, hakuna mtu ananipigia simu, ananiomba pesa. Wanajuaje saa hii niko na pesa?
Mizimu inawaambia.
Na mimi sijaandikwa kazi, ile kazi nafanya ni ya jua kali, leo nipate, kesho nikose. Unajua kama mtu ameandikwa kazi, unajulikana mwisho wa mwezi fulani anaweza kuwa amepata kitu, hebu nimpigie simu. Lakini wewe ni wa jua kali, miezi miwili hujafanya kazi, alafu mwezi wa tatu umefanya kazi, sasa unapokea tu pesa, simu.
Hiyo ni kazi ya mizimu na mababu. Ndio najua hiyo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumeelewana? Kumbe ni mtu alichukua pesa yako na akaapizia, akasema hakuna kitu utanunua. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama amesema hakuna kitu utanunua, wewe utakuwa si ati upati pesa, pesa unapata, kazi unapata, lakini ile pesa unapata haisaidii familia yako. Hata watoto wanafika mahali wanataka wapeleke outing, hauna chochote, hauna muda tu useme nimekaa mbali na watoto, wacha leo twende tujivinjari tu na watoto. Unachukua unawaweka kwa gari, mnaenda tu kwa town hapo karibu, wanunulie watoto wadogo, nunua soda, soda na keki, soda na keki, wengine wape chips. Wakishakula chips wanatoka wakifurahi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini huo muda wewe hauna. Pesa ikipatikana shida inaingia. Pesa ikipatikana unakunywa pombe mpaka unalala kwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo vimeandikwa katika mioyo ambayo inasumbua mwanadamu asijitambue. Nikiandikwa na yaani hiyo kalamu Mungu ndiye anaijua. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo kalamu ni Mungu anaijua. Na moyo wa mwanadamu unadanganya tu kila siku. Bwana Yesu asifiwe. Lazima nafsi yako ichague kile ambacho kitakusaidia. Na ndio maana nimesema wale ambao wamepewa vitu na waganga kama kinga, hiyo ilikuwa ni ishara tu wewe unaiona, lakini kile mganga aliweka kwako ukijua utashangaa. Sababu kuna waganga wengine walinunua majini ya kufanyia uganga, yakazaana yakawa mengi, wakashindwa mahali pa kupeleka. Sasa unapoenda unataka ulinzi, unapewa jini mmoja uende ukae naye. Bwana Yesu asifiwe. Jini, unaweza pewa jini kwa mfano wa nyoka, unaweza pewa jini Kwa mfano wa chura, unaweza pewa jini kwa mfano wa paka, unaweza pewa jini kwa mfano wa panya, na unaweza pewa jini kwa mfano wa ilizi. Bwana Yesu asifiwe. Tujiulize, hii kitu naongelesha kina maana gani? Nini kiko hapa nyuma ndio nikiongea jambo linatendeka? Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana wenye wanahitaji pesa wanapewa jini na wanaambiwa tumekupatia jini wa kike. Kwa huyo jini wa kike lazima kuwe na mtoto wa kiume ambaye ataoa huyu jini. Na huyu mtoto wa kiume akishaoa jini, yeye anakuwa zezeta. Yeye anahudumia jini. Bwana Yesu asifiwe. Na kama umepewa jini wa kiume, unaambiwa huyu jini wa kiume kunahitaji mke, lazima utafute mtoto wako wa kike awe mke wake. Bwana Yesu asifiwe. Sasa utakuta mtoto wa kike ni zezeta. Bwana Yesu asifiwe. Na huyu zezeta huwa anakula vizuri,
Anapelekwa outing.
tena anapelekwa auti.
Hapana,
Wewe unashangaa, mbona huyu baba huyu zezeta anayepeleka auti na ameacha watoto wazuri wazuri?
naongei aongei, mbona ama anaongea?
Eh? Wengine wanaongea lakini hawezi ongea kitu cha kukuelewesha. Wengine hawaongei. Wengine mpaka ulimi imeharibiwa. Bwana Yesu asifiwe. Kisa na maana huyu mtu anataka pesa. Kisa na maana anataka maisha yabadilike. Kisa na maana anataka awe yeye ndio wa kusema kijijini. Bwana Yesu asifiwe. Mwisho wao umekaribia. Bwana Yesu asifiwe. Mwisho wao umekaribia. Sijui ni lini, Mungu ndiye anajua. Utasikia tu mtu ameumwa na kichwa na hivyo ndio tunazika. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mwingine alikuwa anaumwa na kichwa mpaka anasikia ni kama kitu kinatoboa. Bwana Yesu asifiwe. Nilipoonyeshwa maono nikaambia Mungu msamehe aendelee kuishi. Bwana Yesu asifiwe.
Alikosa.
Alikuwa anasikia yani kichwa kinauma, si ati kichwa kiume kawaida. Anasikia ni kama kuna drili na drili tu inataka kutoboka hapo, mpaka ashike aone kwani kuna nini hapo, na hakuna kitu. Kifo yake ilikuwa imefika, lakini nikaomba Mungu, nikamwambia jamani, hata huyu nikienda kwake nimpe huu ujumbe hataelewa, sababu ndio mpiga vita mkubwa.
Mungu msaidie tu.
Wewe msaidie aendelee kuishi. Bwana Yesu asifiwe. Mimi niliwaambia mimi naombea watu wengine, hata siwaambii na kuombea, lakini nikishaonyeshwa naona huyu hata nikimueleza hata nielewa. Inabidi tu nimuombee kimya kimya, mbele ya safari Mungu amsaidie. Bwana Yesu asifiwe. Sasa shida, umemwombea na bado ile kazi aliyokuwa akifanya haachi. Hiyo ndio matatizo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Mungu akishasema mapenzi yake ifanyike, utakuta huyu ametuacha, tumeenda kula pilau. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi je, inahitaji hata kama wewe ni mganga, wachana na uganga, fanya cha Mungu. Hata kama wewe ni mchawi, wachana na uchawi, fanya cha Mungu. Hiyo ndio itatusaidia katika maisha ya baadaye. Tutajivunia kwamba fulani alikuwa mchawi akaacha uchawi. Naweza kuwa niko hapa na hubiri, na katika mahubiri haya ukute mtu ameacha uchawi. Siku yangu ya kufa, huyo mtu ataletwa mbele yangu kwamba aliacha uchawi kwa ajili ya mahubiri haya. Saa hii simjui. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Saa hii hata simjui, Lakini yeye ananijua, sababu neno langu limemfanya nini? Limemfanya abadilishe nia. Kwa vile Mungu amenipa uwezo ili nitamke limfikie. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo itakana tusitegemee mwanadamu, mtegemee Mungu tupatane na hizi baraka. Mtegemee Mungu hata wengine wakilala njaa, we unapata ka. Niliwaambia huu mwaka kila mtu aombe apate shortcut.
Karibu.
Ama niwaambiaje?
Sema.
Niliwaambia huu mwaka ndio mgumu kabisa, na kwa vile tuko hapa, kila mtu aombe awe anapata shortcut. Kama leo watu wengine wamekosa chakula, yeye anapata shortcut nini? Anampitia kwa kicho, Mungu ampitia kwa kichochoro, aende apate chakula akule.
Hakuna siku ipite.
Bwana Yesu asifiwe. Hiyo tu ndio unafaa kuomba. Ni kugumu ndio, lakini Mungu akupe ka kichochoro kakupata riziki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ukiendelea kumtafuta Mungu tutabarikiwa. Inasema hata kama wakati mvua haijanyesha, unaona, wala hautahangaika mwaka wa uchache wa mvua. Yaani hautahangaika mwaka wa uchache wa mvua, yaani mwaka wa uchache wa chakula, wewe hautahangaika. Utakuwa unajua nikitoka hivi pale nitapata ka kitu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Na wewe ukipanda kiroho, yule atapumzika.
Nani anapumzika?
Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Nani?
Sababu anasukuma mguu huko, anasukuma mguu huko, anasukuma mguu.
Ili aende.
Ukipanda kiroho anapumzika. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unajua shida tu ni vile hatung'ang'ani kupanda kiroho. Tuking'ang'ana kupanda kiroho, mtu akiwaza tu kitu kibaya, Mungu anamshukia. Kama alikuwa anataka atoke aje akugombeze, atafungiwa kwa nyumba, akuwe mgonjwa, hatatoka hiyo siku. Sasa anabadilisha yale mawazo, anakuja hata alisahau na anapona. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sababu unajua tunawindwa kila mahali, na kwa vile tunawindwa kila mahali, lazima ujue unawindwa, usirelax.
Uombe.
Watu wengine unakuta mko kwa mchezo, sasa mnafanya kazi mahali, unakuta mtu anakuongelesha, na sasa anakuongelesha inakuwa ni kama ni mnapiga story na ni kama ni mchezo, na kumbe yeye anamaanisha kile anasema, na wewe unafikiria ni mchezo tu, ni ile tu ya kusongeza masaa, kumbe yeye amesha kunasa kwa maneno yako. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana? Sasa hapa tunatakana tung'ang'ane, Mungu atusaidie. Badala ya kulaaniwa tusome amebarikiwa mtu yule amtegemeaye Bwana, ambaye Bwana ni tumaini lake. Maana atakuwa kama mti uliopandwa kando ya maji, uenezao mizizi yake karibu na mto. Ehe, karibu na mto. Kwa hiyo akishaeneza mizizi yake karibu na mto, unakuwa yani kama vile mti uliopandwa kando ya maji uenezao mizizi yake karibu na mto, hautaona hofu wakati wa hari ujapo, bali jani lake litakuwa bichi, wala hautahangaika mwaka wa uchache wa mvua, wala hautaacha kuzaa matunda yake.
Hautaona njaa bichi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa kama huu mti Umepandwa kando kando ya maji. Kwa hiyo nataka na wewe upandwe kando kando ya maji, ili hata kama kuna njaa, watu wanalia, lakini wewe ukiangalia kwa nyumba kuna unga. Bwana Yesu asifiwe. Ukiangalia shambani kuna mnyunya, unaweza kuchukua ukaenda ukakula unga. Ukiangalia kuna ndunda, unaweza chukua hiyo ndunda ukaenda ukakula. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tukiomba Mungu, Mungu atatusaidia na hizi vitu zote zitafaulu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sababu dhambi zetu zimeandikwa na inasema watoto wao nao wanazifuata. Bwana Yesu asifiwe. Na unaweza kuta tabia, unaweza kuta ile tabia niko nayo, ukute baba yangu alikuwa nayo, nisipoomba. Utakuta tabia mama alikuwa nayo, ukute mtoto ako na hiyo tabia. Sababu usipoomba, hiyo imeandikwa, lazima utapitia. Bwana Yesu asifiwe. Tu tunafaa kuomba Mungu atusaidie katika jina la Yesu. Hiyo dhambi ambayo imeandikwa kwa kalamu ya chuma na nje ya almasi, ambayo sijui itafutwa na kalamu ya chuma ama itafutwa na raba ya chuma, sielewi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu wetu ni mwaminifu, tukimkimbilia tuanze kumtegemea, kuna mambo atafanya nini? Atamaliza. Bwana Yesu asifiwe. Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.